Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari, mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi. Leo nimeona ni vizuri na mimi nifunguke kwa kusimulia kisa ambacho ni cha maajabu kilichonitokea miaka miwili tu iliyopita. Naweza kusema kisa hicho sijakisahau kwa sababu hakuna siku inayopita bila kukikumbuka. Ni kisa ambacho niliishi macho kwa muda wote huo na kunifanya niwe mtu mnyonge na kuwa mwenye mawazo muda mwingi. Lakini namshukuru sana Mungu kwa kunishika mkono na kunitoa kwenye tabu ile. Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa nyumba ya Msukule. Mkasa huu umeandikwa na Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Kwa majina naitwa Joyce. Sasa naomba nianze kusimulia kisa changu hicho ambacho najua wengi mtafahamu mazito na ya kutisha niliyopitia mimi mwanadamu mwenzenu. Ilikuwa baada ya kuteseka sana na magubu ya baadhi ya wenye nyumba wa hapa Dar es Salaam, ambao wengi mnajua kuwa wana magubu. Niliamua kuanza kudunduliza pesa kidogo kidogo ili niweze kununua kiwanja na kisha kujenga kibanda changu cha vyumba viwili vya kulala mimi na wanangu watatu ambao wote ni wa kike. Nilianza kampeni hiyo ya kuweka pesa kidogo kidogo kutoka kwenye mshahara wangu kwa kujinyima hata kula na wanangu chakula kizuri. Kuna wakati tulifululiza kula ugali na maharage yasiyoungwa chochote zaidi ya chumvi tu. Nayo tuliona kama tunakula maini kwa sababu ya mkakati wetu. Pia zipo nyakati tulikuwa tunakunywa uji wa unga wa dona asubuhi na chumvi, ili mradi tu kuweka akiba ya pesa. Hakuna mtoto wangu aliyenilalamikia. Kwa hilo nilimshukuru sana Mungu kwa kunipa watoto waelewa. Wanangu walinielewa kwa sababu niliwaambia mpango wangu huo mapema. Kwa manyanyaso ya baadhi ya wenye nyumba tulizoishi, waliniunga mkono kwa 100%. Nasema baadhi ya wenye nyumba kwa sababu wapo ambao walikuwa na ubinadamu wenye hofu ya Mungu, lakini wengine hamna kitu kabisa, ijapo walijifanya watu wa ibada sana. Binti yangu mkubwa Lili aliwahi kuniambia, mama, hata ukisema tuwe tunakula mlo mmoja kwa siku ni sawa tu, ili mradi tuwe na kwetu na kuondokana na visa na vituko vya baadhi ya wenye nyumba. Binti yangu huyo alinikumbusha kisa cha mwenye nyumba moja ambaye alikuwa akifunga mlango wa choo kwa kufuli. Ukitaka kuingia mpaka yeye akupe funguo, na wakati mwingine anakuwa hayupo nyumbani na wewe umeshikwa na haja. Kwa kweli ni mateso makubwa. Basi ilipita miezi 6 tangu nianze zoezi la kuwekeza vijisenti vya kununulia hicho kiwanja.
Siku hiyo nakumbuka dada yangu mkubwa anayeishi Chanika alinipigia simu. Akaniambia kuna nyumba inauzwa maeneo ya Tandale. Alisema kwa bei inayouzwa nyumba hiyo ni afadhali niinunue hiyo, na kisha kuhamia tu kuanza kuishi kuliko kununua kiwanja na kuanza kujenga. Alisema hivi kwa sababu nilimshirikisha mpango wa kununua kiwanja. Wazo la dada yangu nililiona ni zuri na ni bora zaidi, kwa sababu lililenga kunipunguzia gharama na muda. Halafu mimi nilitaka kiwanja kiwe maeneo ya Kibamba, nyumba ilikuwa maeneo ya Tandale. Hata hivyo pia nilimpigia simu kaka yetu mkubwa kuhusu mawazo yetu mbalimbali. Kaka akasema kwa upande wake yeye kama yeye angetamani mimi ninunue kiwanja na kuanza ujenzi wangu mimi mwenyewe. Lakini mimi niliamua kufuata ushauri wa dada kwamba ninunue hiyo nyumba ya Tandale. Kiwango cha pesa ambacho niliambiwa inauzwa nyumba hiyo, na kama ningenunua kiwanja na kuanza kujenga, gharama ingekuwa kubwa sana na muda pia. Nilipomuuliza kaka sababu ya ushauri wake, hakunipa sababu inayoeleweka zaidi ya kusema anavyoona yeye kama yeye. Lakini mwishowe akasema maamuzi makubwa ninayo mimi mwenyewe kwa kuwa ndiyo mwenye pesa. Kama nilivyosema, mimi niliamua kufuata ushauri wa dada. Nilinunua nyumba hiyo ya Tandale kwa shilingi milioni 22 kamili. Na miongoni mwa mashahidi wangu ni dada mwenyewe. Siku hiyo wakati nalipa pesa, mwenye nyumba alisema atahama siku hiyo hiyo. Nilimwamini kwa sababu hakuwa na vitu vingi ndani. Nakumbuka niliona viti vya makochi ambao tupu, stuli mbili, meza moja na ndoo ya maji basi. Halafu alikuwa akiishi peke yake na alikuwa mtu mzima kiasi. Basi baada ya siku tatu mimi na wanangu tulikwenda kupiga deki nyumba nzima, na tukafanya usafi katika mazingira yote ya nyumba. Nikahamia na familia yangu na kuanza maisha mapya ya nyumbani kwangu sasa, na kuachana na kupanga na vile visa na vituko vya baadhi ya wenye nyumba ambao mimi nasema ni maskini tu kama maskini wengine, hata kama wamejaliwa kujenga. Mmiliki wa nyumba mwenye ukwasi wake na aliyepitia maisha marahisi na magumu hawezi kumnyanyasa mpangaji hata siku moja, kwa sababu anajua maana ya kupata na kukosa. Huo ndio ukweli na uhalisia. Na wasema wenye nyumba wenye vituko kwa sababu wengi wao hawajitambui. Unakuta mwenye nyumba ukifika tarehe ya kulipa kodi eti hataki upitishe hata siku moja. Huyo kweli anajitambua? Kama pesa zingekuwa zipo tu ingenipasa nini mimi kupanga badala ya kujenga nyumba yangu mwenyewe? Basi tuliendelea kuishi kwenye nyumba ile na wanangu watatu na msichana wangu wa kazi anaitwa Vanessa, mwenyeji wa Dodoma. Na baada ya kupita miezi mitatu, siku moja ilikuwa Jumapili nakumbuka, ambapo mimi huwa siendi kazini wala watoto wangu. Tulikuwa tumekaa nje ya nyumba yetu jioni jioni tukipunga upepo. Waliowahi kuishi na wanaoishi Tandale hata sasa wananielewa. Kuna muda nilitaka kufumua nywele zangu baada ya kuzisuka kwa muda mrefu. Nikamtuma mtoto mmoja wa jirani yangu anaitwa Lucky, ambaye mama yake alikuwa shahidi yangu mwingine wakati nanunua nyumba hiyo. Huyu mtoto hata mama yake anajua kuwa mara nyingi yupo kwangu, hasa nyakati za jioni tukiwa tumerudi kutoka kwenye majukumu au Jumapili tukishinda zetu nyumbani. Nilimwambia Lucky aende chumbani kwangu akanilete kitana kiko juu ya dressing table, akaenda. Sasa wakati nasubiri kitana, mara tukamwona Lucky anarudi mbio huku akisema, kuna mtu anatisha, ameniangalia, anatisha sana. Wote tulishtuka kusikia habari hizo. Zilikuwa habari za kushangaza sana kwetu. Zilikuwa habari ngeni. Nikamuuliza wapi, akasema chumbani kwako.
Tulikwenda chumbani kwangu wote kasoro Vanessa, yeye alibaki nje. Lakini hatukumkuta mtu yeyote wala dalili kwamba kulikuwa na mtu. Tukaingia kwenye vyumba vingine na kuangalia. Kote kulikuwa salama kabisa. Tulipotoka nje tulimwambia Lucky atusimulie alivyokuwa mtu huyo mpaka kasema anatisha sana, ili tumweke kwenye fungu la wezi, vibaka au majambazi. Ndivyo tulivyowaza, ingawa pia tuliulizana kama ni mwizi aliingilia wapi. Ile nyumba haikuwa na mlango wa uani. Lucky alisema yule mtu alisimama katikati ya chumba, akamwangalia kwa kumkazia macho. Lakini macho yake yalikuwa hayaonekani vizuri kwa sababu yalifunikwa na nywele. Alisema mtu huyo alikuwa na nywele ndefu zilizomfunika uso hadi kifuani, halafu alikuwa amevaa koti lililochakaa na kuchanika chanika. Tulijadili tukio hilo kwa muda kidogo, lakini mwishowe tuliamini kuwa Lucky alikuwa amehisi tu kwa sababu alikwenda chumbani tayari akiwa anaogopa peke yake. Nilimuuliza Vanessa kwa nini hakutaka kuingia ndani kuangalia kama sisi wenzake. Akasema yeye aliogopa, yani alipomsikia tu Lucky akisema ameona mtu anatisha akaogopa. Basi siku hiyo ilipita. Japo karibia wote tulikuwa tukiishi katika tahadhari kubwa. Nasema hivi kwa sababu hata watoto wangu walikuwa wakitaka kwenda chumbani, wanataka kusindikizana au kupelekana. Kwenda chooni japo kulikuwa ndani waliogopa pia. Walisindikizana. Kila mtu alikuwa akiogopa. Wakati mwingine niliwasikia wakitaniana, mmoja alimwambia mwenzake, mtu huyo anatisha. Aliambiwa aliruka na kutaka kukimbia. Hapo nikajua sasa uoga umeanza kuwaishia, ndio maana wameingiza utani. Baada ya wiki moja, tulirudi kwenye hali zetu za kawaida. Hakuna aliyekuwa akiogopa kuingia kokote katika vyumba vyote vya kwenye nyumba yetu. Lakini Lucky alipunguza kuja nyumbani kwangu kama ilivyokuwa zamani. Labda alipotuona tumekaa nje ndiyo aliweza kusogea. Lakini ndani kamwe hakuwa anaingia, uoga ulimtawala. Pengine kwa sababu yeye ndiye aliyedai ameona. Siku moja nikiwa natoka kazini nilikutana na Mama Lucky. Akaniuliza kuhusu madai ya mwanaye kumwona mtu anayetisha nyumbani. Nikamwambia ni kweli alituambia. Akasema huyo mtoto ni uoga tu unamsumbua. Mtu anayetisha chumbani atakuwa ametokea wapi? Kwanza aliingilia wapi na nyie mlikaa nje? Na kama ni kweli si mngeendelea kumwona na siku nyingine? Nilimwambia Mama Lucky kwamba hayo ndiyo yaliyotushangaza hata sisi. Basi hayo yakapita. Ilipita karibu miezi miwili hakuna aliyemwona mtu anayetisha wala kuota ndoto za kutisha. Siku moja msichana wangu wa kazi Vanessa akaniambia anaomba ruhusa kwenda kwao Dodoma. Amepigiwa simu na mama yake akimjulisha kwamba baba yake anaumwa sana. Alisema atakaa wiki moja tu atarudi hata kama baba yake atakuwa hajapata nafuu. Nilimkubalia, lakini sikukubaliana na mawazo yake kwamba atarudi kazini hata kama baba yake atakuwa hajapona. Nilimwambia akae hadi baba yake apone. Kama atakufa basi ni mapenzi ya Mungu. Nilimpa pesa yake kabisa kwa sababu ilibaki wiki moja tu kupokea mshahara wake. Siku ya pili yake akaondoka. Nakumbuka ilikuwa alfajiri sana. Aliondoka peke yake kwa kupanda bodaboda hadi barabarani, ambapo alipanda daladala kwenda stendi ya mabasi ya mikoani. Na mimi na wanangu tuliamka baadaye tukajiandaa na kwenda kwenye shughuli zetu. Ilipofika usiku wa saa 2, Vanessa alinitumia meseji ambayo ilinishtua sana na pia ikanishangaza. Halafu ilinitisha. Aliandika hivi: Dada, namshukuru Mungu nimefika salama nyumbani.
Lakini dada, hapo nyumbani kwako mimi sirudi tena kwa sababu siku ile Lucky aliposema amemwona mtu chumbani kwako anatisha, mimi nilimuona jana yake nyie mlipokuwa kazini. Alitoka chumbani kwa kina Lili akaenda chooni. Anatisha sana dada. Ana nywele ndefu sana zimemfunika kichwa chote. Inaonekana hajawahi kunyoa. Nilipokwenda chooni kumwangalia sikumuona. Nikatoka kukaa nje mpaka nilipoona muda wenu wa kurudi umekaribia, ndio nikaingia ndani. Sikutaka kuwaambia kwa sababu mngesema mimi ni mwongo. Baada ya kumaliza kuisoma meseji hiyo, niliwaita wanangu wote akiwemo Lili ambaye ni mkubwa. Niliwaambia Vanessa akanitumia meseji ya ajabu ya kushtua na kutisha. Wakati wakinisikiliza mimi walibaki kusema, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu tusaidie, ni nini hii? Lili aliniuliza kuna nini mama, maana nilikuwa naangalia huku na kule sebleni. Nilionesha sura ya kuogofya. Niliwasomea meseji yote ya Vanessa na wao iliwapa mshtuko mkubwa. Binti yangu wa pili akauliza, kwani mama, Vanessa alipondoka alichukua nguo zake zote? Nilimwambia sijui. Tulisimama wote tukaenda chumbani kwake kuangalia. Alibeba kila kitu chake. Kumbe ile asubuhi wakati anajiandaa kuondoka, tungekuwa tumeamka pamoja tungegundua kuwa hatarudi kwa sababu tungemwona alivyofungasha. Basi tulikwenda kwa Mama Lucky. Tulikuta amelala. Tukamwomba binti mmoja anaishi naye atuamshie. Alipotuona wote alishtuka sana. He, kuna nini Mama Lili? Aliniuliza Mama Lucky kwa sauti ya uoga. Nilimsimulia habari za Vanessa kuondoka na meseji aliyonitumia. Kusema ukweli, Mama Lucky alishtuka zaidi kuliko sisi, kuliko nilivyoshtuka mimi baada ya kusoma meseji ya Vanessa. He, Mama Lili kweli? Nilimjibu Mama Lucky kwamba ndiyo ukweli ulivyo. Nilimpa simu yangu aisome mwenyewe meseji ya Vanessa. Alisoma huku akitetemeka. Akasema ina maana ni kweli Lucky alimwona mtu anayetisha. Nilimwambia ndiyo maana yake. Tulikubaliana hivyo kwamba ni kweli Lucky alimuona mtu anayetisha. Basi tulikaa kimya wote kama dakika 5 nzima tumetulia tuli. Hakuna aliyekuwa akiongea. Lakini ilifika mahali Mama Lucky akasema, basi mlale hapa mpaka kesho, tutajua tufanye nini. Au nyie mnaonaje? Alisema Mama Lucky. Lakini mimi nilijipa ujasiri mkubwa. Nikasema ili mradi kati yetu hakuna aliyewahi kumuona huyo mtu, tukalale tu nyumbani kwetu. Kuna akili nyingine iliniambia huenda Vanessa alishataka kurudi kwao kitambo. Sasa kauli ya Lucky ilimpagia ya kutokurudi. Watoto wangu waliniunga mkono mama yao kwamba turudi tukalale nyumbani kwetu kwa sababu tuliomba Mungu atupe nyumba yetu, sasa ndiyo hiyo tulipata. Tunalalaje kwa jirani? Basi tulirudi nyumbani kulala. Lakini wote tulilala kwenye chumba changu. Sikupenda watoto wangu walale na wasiwasi kwa sababu Vanessa alisema siku alipomuona mtu huyo alikuwa akitokea chumbani kwa watoto kwenda chooni. Basi tulilala salama kabisa. Asubuhi kulikucha salama kabisa, tulijiandaa wote na kutoka wote kwa pamoja kwenda makazini kwetu. Lakini nikiwa kazini niliamua kumpigia simu dada na kumsimulia kuhusu mtu wa kutisha aliyeonwa na Lucky. Nilimsimulia kuanzia maneno ya Lucky hadi meseji ya Vanessa. Dada alicheka sana akasema,
We Mama Lili, bado unaamini haya mambo mambo? Ina maana hapo ulipo wewe hujui kusali?
Hujui kumwomba Mungu wala hujui kuwa na imani. Hayo mauzauza hayapo bwana. Ni swala la saikolojia tu. Huyo mtoto ni mwoga na Vanessa alipata sababu ya kutorudi kwako. Si alijua utaanza kumsumbua mbona hurudi. Kwa hiyo akatumia gia ya maneno ya Lucky.
Dada alitembea kwenye akili yangu. Alinitia moyo kwa maneno yake mazuri ambayo yalinyanyua imani yangu kuwa juu. Nilisema Mungu ndiye mlinzi wa mimi na familia yangu. Nakumbuka siku hiyo hiyo nilikwenda kwenye stationery moja nikamwambia muhusika aniandikie maneno ya kutoka kwenye Biblia. Tena kitabu cha Zaburi 127 mstari wa kwanza yanayosema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Nilimuomba haya maneno ayakuze kwenye karatasi nyeupe na kuyaweka kwenye frame. Nikaenda kubandika ukutani nyumbani. Niliona wanangu nao walipandwa na imani kwa ile frame na maneno yake. Basi maisha yaliendelea. Hatukuwahi kuona mtu wa kutisha wala wa ajabu. Hiki kitu kilikuwa kikitushangaza sana. Sisi wenye nyumba tulikuwa hatuoni maajabu, bali watu wengine ambao walikuwa wanatusimulia tu. Yani Lucky na Vanessa. Miezi 7 baadaye maisha yakiwa yanaendelea na wala vituko hakuna. Siku hiyo nilipata ugeni nyumbani. Alikuja mama yangu mdogo. Lengo la kuja nyumbani kwangu ilikuwa ni kutusalimia tu na sio vinginevyo. Yeye anaishi Mpiji Magoe hata sasa. Kwa hiyo alipoambiwa na dada mimi nimenunua nyumba yangu Tandale, ndio akaamua kuja kutusalimia na pia kunipa hongera kwa kununua nyumba. Mama yangu mzazi alifariki dunia mimi na ndugu zangu wengine tukiwa bado wadogo. Kwa hiyo tulilelewa na huyu mama yetu mdogo mpaka tunakuwa watu wazima na kujitegemea. Dada yangu aliolewa akiwa bado nyumbani kwa mama mdogo. Mahari alipokea mama mdogo. Harusi aliandaa mama mdogo. Ni mama mdogo mwenye upendo wa dhati kabisa. Sisi watoto labda ndio tuambie watu kwamba yule ni mama yetu mdogo. Lakini kinyume na hapo wengi walijua ndiye mama yetu mzazi. Hata sisi hatukuzoea kumuita mama mdogo, tunamuita mama tu hadi sasa. Basi mama mdogo alipofika tulifurahi sana. Watoto wangu walifurahi kumuona bibi yao. Kwa hiyo walifurahi pamoja na mimi mama yao. Tuliongea siku nzima huku tukipika chakula kizuri sana kwa lengo la kumkarimu mama mdogo. Nakumbuka siku hiyo mpaka saa 6 usiku tulikuwa hatujalala. Ni mazungumzo na vicheko tu. Muda wa kulala ulipofika, mama mdogo alilala chumbani kwa Vanessa, ambapo baada ya yeye kuondoka tuliamua kukifanya chumba chake kuwa cha wageni. Sasa asubuhi kulipokucha, mwanangu Lili alikuja chumbani kwangu kama saa 12 kasoro. Akaniambia bibi yake ameamka mapema, amekaa sebleni. Nilimuuliza hapo sebuleni anaangalia TV au amekaa tu? Akasema amekaa tu, hafanyi chochote. Nilishangaa sana. Mtu aliyelala saa 7 usiku halafu kuamkia Jumapili aamke saa 11:30, niliona sio sawasawa na wala sio kweli. Kuna shida mahali. Nilianza kumfikiria yule mtu wa kutisha. Niliamka nikatoka. Kweli kama alivyoniambia Lili, nilimkuta mama mdogo amekaa sebleni. Ametulia zake tuli. Lakini alikaa kama mtu aliyekuwa akiwaza jambo zito. Nilikaa kwenye sofa la mbele yake nikamsalimia, akaitikia kwa furaha ya kujilazimisha. Nikamuuliza kwa nini ameamka mapema vile. Alianza kwa kuguna mama mdogo, nikashangaa tena.
Kuna nini mama? Nilimuuliza swali. Akasema, Joyce, hivi hapa nyumbani kwako unaishije? Nilimuuliza, kwa nini mama mdogo, umeona nini? Hapo tayari nilishasema kuwa lazima amekutana na yule mtu wa kutisha. Hilo halina ubishi kabisa. Tunaishi vizuri tu. Kwani umeona nini mama mdogo? Nilikimbilia kwenye kumuuliza alichoona. Akasema, mimi usiku wakati nakwenda chooni niliona watu watatu wanapita sebleni kwenda store. Mmoja mwanaume, wawili wanawake, wana nywele nyingi halafu wanatisha sana. Wamevaa vichafu vichafu. Walisimama waliponiona wakaniangalia. Lakini sura zao hazikuonekana vizuri kwa sababu ya nywele nyingi. Niliwauliza, nyie ni akina nani na mmefuata nini humu? Hawakunijibu chochote. Wakaingia zao mle store. Awali nilidhani ni wezi wameingia, lakini baadaye nikasema sio wezi wala majambazi. Ni watu wa ajabu kwa jinsi walivyokuwa. Alisema mama mdogo huku akiwa amejishika shavu la kulia. Alisema alikuja hadi mlangoni kwangu kunigongea, lakini sikuamka. Akaenda kuwagongea watoto na wao pia hakuna aliyeamka. Nilimwambia mama mdogo mimi sikusikia kabisa. Ningesikia nisingeacha kuamka. Kilichonishangaza sasa ni kuonekana kwa watu, sio mtu. Nilianza kuingiwa na aina mpya ya wasiwasi. Nilijiuliza kama ni kweli ni watu, ni watu gani hao? Ndani ya nyumba walikuwa wamefuata nini? Au walitumwa? Na kama walitumwa na nani? Mbona kote tulikoishi hawakuonekana? Mawazo niliyoyapata ni kwamba ni watu wanaoishi mle ndani, lakini sio watu wa kawaida, ndio maana walikuwa hawaonekani na kila mtu. Niliamua nimsimulie mama mdogo kuhusu mtu wa kutisha, lakini sio watu. Yeye aliona watu. Nilianza kumsimulia tangu maelezo ya mtoto Laki, msichana wangu wa kazi, na maono ya dada. Mama mdogo akaniangalia vizuri sasa, akaniuliza, Joyce, nani alikuuzia hii nyumba? Nilimwambia mtu mmoja hivi, akaniuliza, anajishughulisha na nini? Yaani anafanya kazi gani? Nilimjibu kuwa sikufuatilia vyote, mimi nilichofanya ni kutafuta uhakika kama kweli nyumba ni yake. Majirani walikiri ni yake. Walimuona tangu anajenga mpaka anaishi mpaka ananiuzia mimi. Nilimwambia wakati wa kununua nilikwenda naye kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kuandikishana. Mama mdogo akasema sawa. Lakini kwenye kununua nyumba kunahitaji mambo mengi sana, achilia mbali uhakika wa umiliki. Wako watu wanauza nyumba lakini wanasahau kuchimbua kinga zao ambazo walizichimbia ardhini. Mama mdogo akazidi kunipa elimu ya kuhusu nyumba za kununua. Aliendelea kusema, watu wengi wanapojenga nyumba zao kwenye misingi ya nyumba wanaanza na kuweka kinga ili ujenzi usisimame. Maana wapo watu unapoanza tu kujenga wao wanafanya utaalamu wao, wanakuzuia usiendelee. Sio kwa sababu mtu hana pesa, bali anaingiziwa uvivu wa kishirikina wa kuendelea kujenga. Ndiyo maana humu mijini unaweza kuona mapagale mengi sana yapo miaka na miaka hayamaliziwi ujenzi. Tena yapo mapagale ambayo pembeni yake kuna matofali mengi ambayo yangeweza kuinua nyumba hiyo mpaka juu. Lakini kazi haiendelei. Ni kwa sababu kuna mambo ya ushirikina yamefanyika. Mama mdogo akaendelea kusema kuwa yeye alisikia taarifa za kwamba mimi nimenunua nyumba. Kama angesikia nataka kununua, asingekubali ninunue. Angenishauri nijenge ya kwangu. Kwa kusema hivyo, ina maana mama mdogo alikuwa sawa na mawazo ya kaka. Lakini kaka hakuniambia sababu zaidi ya kusema mawazo yake yeye kama yeye. Pengine angenipa sababu ningemuelewa na kufuata ushauri wake.
Basi pale pale nilichukua simu nikampigia dada. Nilimweleza kilichomtokea mama mdogo, akacheka sana huku akisema, mdogo wangu Joyce, hizo ni hisia tu. Hakuna cha mtu wala watu wanaotisha. Huyo mama mdogo mimi nilimgusia kuhusu huyo mtu wako wa kutisha. Kwa hiyo sio kwamba alikuwa hajui lolote. Mama mdogo ameingia kwenye mfumo wenu, ndiyo maana aliona mauzauza. Nilimshirikisha mama mdogo kuhusu mawazo ya dada, akasema sawa, tumuombe Mungu atuoneshe ukweli na uongo wa hisia zetu. Siku ya pili yake mama mdogo alipigiwa simu na rafiki yake mmoja anaitwa Mama Eriki. Hata mimi namfahamu vizuri Mama Eriki. Alimwambia ana mzigo wake, yani pesa za vikoba anampelekea nyumbani kwake. Mama mdogo akamwambia sipo, nimekuja Tandale kuwasalimia wajukuu. Basi Mama Eriki akaomba aelekezwe nyumbani ili aje. Kazi hiyo ya kumwelekeza aliifanya binti yangu Lili. Na baada ya kupita masaa matatu Mama Eriki akawa amefika mahali ambapo Lili alikwenda kumfuata na kuja naye nyumbani. Ilikuwa kwenye saa 1 jioni, giza giza lilianza kuingia. Mama Eriki alifika akaingia ndani. Nilimpokea vizuri kama nilivyosema namfahamu. Ni mwanamke mcha Mungu sana. Miaka yote yeye anasali kanisa la Kakobe pale Mwenge. Mama Eriki alipofika tu alikaa kwenye sofa jirani na mlango wa kuingia kwenye chumba cha watoto. Nilimtengea chakula mimi mwenyewe, akawa nakula huku akinipongeza kwa kununua nyumba hiyo. Nilimshukuru sana kwa pongezi zake. Nasema nilimshukuru sana kwa kunipongeza kwa sababu ni mwanamke ambaye amekuwa akiniona ninavyopambana kutafuta maisha. Mimi nilianza kuuza vitu vya urembo kwa wanawake mitaani tangu nikiwa naishi kwa mama mdogo. Nilikuwa nauza hereni, bangili, cheni, vipini vya puani, pete, vikuku vya miguuni, chachandu na kadhalika. Kwa hiyo Mama Eriki ananitambua vizuri sana. Basi akiwa anaendelea kula huku tunaongea haya na yale, watoto wao walikuwa chumbani kwao. Ghafla Mama Eriki alishtuka akakaza macho kwenye mlango wa kuingia chumbani kwangu, huku akitaka kusema jambo lakini midomo yake ikagoma. Akasema, "He, Mama Lili, unaishi na nani humu ndani?" Mimi na mama mdogo tulielekeza macho yetu kule alikokuwa akiangalia yeye, yaani kwenye mlango wa kuingia chumbani kwangu. Umeona nini Mama Eriki? Mama mdogo alimuuliza kwa sauti iliyoishiwa nguvu. Nadhani kwa sababu hata yeye alihisi shoga yake huyo aliona alichokiona yeye. Siwezi kusema. Kwanza Mama Lili aniambie anaishi na nani, maana nisije nikaingilia maisha ya watu. Aliongeza kusema Mama Eriki. Mama Eriki, mimi naishi na wanangu tu. Kwani wewe umemwona nani? Nilimjibu mimi huku nikimwangalia mama mdogo. Wote tulijua alichokiona, ila tulitaka kumsikia yeye aliona mtu, watu au kitu kingine. Mimi nimeona kuna mtu ameingia kwenye mlango ule, lakini kwa jinsi alivyovaa anasema sio binadamu wa kawaida. Nilimuomba mama mdogo afanye kazi ya kumsimulia Mama Eriki mazito yanayonitokea ndani ya nyumba ile. Mama mdogo alimsimulia Mama Eriki kila kitu huku yeye akionesha kushangaa sana. Mwishowe Mama Eriki akasema niwaite mabinti zangu wote tuombe. Niliwafuata mabinti zangu chumbani nikawasimulia ya Mama Eriki na mtu ajabu. Wakaogopa upya. Nasema wakaogopa upya kwa sababu kuogopa ogopa kulikuwepo mara kwa mara. Kulikuwa kunapungua na kuongezeka, kunapungua na kuongezeka kwa jinsi ya taarifa. Basi tulikuwa katika maombi. Maombi yalikuwa kiendeshwa na Mama Eriki.
Alikuwa akikemea na kukemea, alikwenda hadi chooni, bafuni, store na kwenye vyumba vyote. Na kila alikokuwa anakwenda tulimfuata kwa nyuma, huku na sisi tukikemea kichini chini. Lakini pamoja na kuomba kwa mama Eriki, bado matukio ya watu au mtu wa kutisha kuonekana ndani ya nyumba yangu yaliendelea. Na wote walioona ni wageni. Mimi na mabinti zangu hatukuwahi kuona. Niliwaambia wanangu tuishi kwa imani, ili mradi hao watu au mtu hajawahi kujidhihirisha kwetu, basi sisi tuone kama habari ambazo tumekuwa tukiambiwa hazina ukweli wowote. Ndiyo, kwa sababu hatukuwahi kuona. Niliwaambia wanangu kwa sababu sasa kama sisi wahusika wa kukaa ndani hatujawahi kuona mtu wa kutisha, tunawezaje sasa kuogopa? Siku moja nilikwenda kwa mama mwingine jirani yangu ambaye hatukuwahi kuwa na mazoea sana kama ilivyokuwa na mama Laki. Alinikaribisha vizuri sana sebleni kwake. Akaniuliza kuhusu maisha yanakwendaje, nikamjibu Mungu anasaidia. Akaniuliza watoto wangu hawajambo, nikamjibu hawajambo kabisa. Lakini nilianza kumsimulia shida yangu iliyonipeleka pale nyumbani kwake. Cha ajabu huyu mama hakuonekana kushangaa sana kama vile alikuwa na taarifa hizo. Nilipomaliza kumsimulia akasema, "Jirani, unajua kosa lako kubwa ambalo ulilifanya wakati unanunua ile nyumba?" Nilimjibu silijui. Ingawa niliamini atapita mlemle alimopita mama mdogo kwamba baadhi ya watu hujenga nyumba zao za ushirikina wakifukia chini vitu vya kishirikina. Ulitakiwa kabla ya kulipa pesa kuinunua nyumba, upite kwa majirani wote ambao wanaishi kuzunguka nyumba na kuwauliza wanajua nini kuhusu nyumba unayotaka kununua. Sasa wewe ulinunua tu, hujui lolote. Humjui mwenye nyumba, hujui yukoje. Yaani hujui chochote. Nilikiri kwamba nilifanya makosa makubwa sana. Nilimwambia nilijifunza kitu kwa kauli yake. Akaniuliza, mwenye nyumba unajua anakoishi kwa sasa? Nilimwambia sijui, lakini nina namba yake ya simu naweza kumpigia. Akaniambia, unajua kazi anayofanya? Nilimjibu sijui. Akasema na mimi kwa sasa sijui kazi yake. Lakini wakati anaishi hapo kwako alikuwa anajishughulisha na ufugaji wa nyoka. Na ndani ya nyumba hiyo ilisemekana kuna nyoka wengi sana. Pengine ndio wanaokupa mauzauza. Hizo zilikuwa habari mpya sana kwangu, kwamba mmiliki aliyeniuzia nyumba mimi alikuwa mfuga nyoka. Lakini nilijiuliza, mbona mimi sijawahi kuona nyoka wala watoto wangu zaidi ya kuambiwa kuna mtu wa kutisha. Lakini nilipokea maneno ya yule jirani. Pia akaniambia kuwa kabla sijatokea mimi kuinunua nyumba ile, mmiliki huyo wa awali alimfuata yeye kumwambia anauza nyumba yake kama atataka kununua, kwa sababu ilipakana na yake angeunganisha kwa moja, hivyo kupata nafasi. Akasema alikataa kwa sababu ya sifa ya yule mmiliki. Basi baada ya mazungumzo hayo niliaga nikarudi nyumbani, huku kichwa kikiwa kimejaa mawazo, hasa kila nilipokumbuka maneno ya jirani yangu. Nilipofika nyumbani niliwasimulia binti zangu mapya niliyoyapata kwa jirani nilikokuwa nimekwenda. Na wao walishangaa sana. Wakasema tuishi kwa misingi ile ile niliyoambiwa kwamba madam sisi hatujawahi kuwa na chochote tangu tumehamia pale, basi tuachane na hofu. Lakini mimi niliwaambia nina wazo moja. Wazo langu tuite mchungaji kuja kufanya maombi, wazo ambalo watoto wangu waliliafiki. Kesho yake mimi sikwenda kwenye shughuli zangu. Niliwaambia mabinti zangu nao waombe ruksa makazini mwao ili kusubiria mchungaji kufanya maombi.
Nilimtafuta mchungaji mmoja wa kilokole. Nikamsimulia madhira ya nyumbani kwangu, akasema tuongozane kwenda kwenye ile nyumba akafanya maombi. Tuliwakuta mabinti wamekaa nje. Nilishtuka kidogo nilipowauliza kulikoni. Wakasema wakati wanakunywa chai sebleni, walisikia vicheko vya watu vikitokea chumbani kwangu, ndipo walipokimbia na kuacha kila kitu sebleni. Mchungaji, hayo ndiyo mambo yaliyopo hapa kwangu. Nadhani umesikia mwenyewe. Nilimwambia mchungaji, akatingisha kichwa huku akisema sema maneno. Nilisikia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Basi tuliingia ndani tukaenda chumbani kwangu. Hakukuwa na mtu, tukaenda chumbani kwa watoto. Hakukuwa na mtu pia. Tukaenda store, jikoni, bafuni na chooni, hakukuwa na mtu. Basi mchungaji alifanya maombi mazito sana. Aliomba kwa sauti ya juu huku akikemea mapepo, huku akisema anayafukuza kutoka ndani ya nyumba yangu. Kwa makadirio tu, yule mchungaji alitumia karibu nusu saa kuomba na kukemea, mpaka alitokwa na jasho chapachapa. Alipomaliza aliomba kwa sauti ya chini chini mpaka kanyamaza. Akasema sasa kila kitu kipo sawa. Hakuna tena mapepo, yalikuwa mapepo tu lakini yamekimbia kwa jina la Yesu. Lakini msiache kusali mara kwa mara. Basi baada ya kula chakula, mchungaji aliaga kaondoka zake. Nilibaki na wanangu. Mara nikapigiwa simu na mfanyakazi mwenzangu mmoja anaitwa Emi. Akaniambia amepata habari kwamba nina matatizo sitatokea kazini. Nilimwambia ni kweli, akasema akitoka jioni atakuja kuniona nyumbani. Nilimkaribisha. Tuliendelea kuongea na wanangu. Baadaye tukatoka kuzunguka nyumba yote. Tulipofika nje ya dirisha langu tulikuta watu wamekaa kibarazani kwenye nyumba ya jirani wanaongea na kucheka. Kuna wazo lilinijia kwamba huenda wanangu walisikia kicheko kutoka kwenye nyumba ya jirani hao, wakadhani ni kutokea chumbani kwangu. Niliwaambia wanangu, nyie sio kwamba mliwasikia watu hawa wakicheka mkajua sauti zilitokea chumbani kwangu mkakimbilia nje. Walionekana kukubaliana na ugunduzi wangu kwamba kicheko walichosikia wao kilikuwa cha watu hao. Tulihitimisha hivyo kwamba kicheko walichosikia hakikutokea chumbani kwangu. Kwa hiyo tulipunguza kiwango cha wasiwasi. Jioni kwenye saa 11 hivi nakumbuka Emi alinipigia simu. Akisema ndio natoka kazini nimwelekeze nyumbani aje. Nilimpa maelekezo ya awali hadi eneo ambalo binti yangu mmoja angemfuata na kumleta nyumbani. Ilikuwa ndani ya saa moja tu. Saa 12 jioni Emi alifika nyumbani. Nilimpokea kwa furaha maana ni rafiki yangu mkubwa, lakini hakuwa amewahi kufika kwenye makazi yangu hayo. Nilimwagizia soda kwa sababu alikataa chakula. Alisema alichelewa kula siku hiyo. Kwa hiyo alikula saa 10, saa 1 kabla ya kutoka kazini. Wakati tunaongea, mabinti zangu walikuwa chumbani kwao na wao wakipiga soga za kiujana, wakicheka na kuimba nyimbo mbalimbali za kisasa hizi. Ndipo Emi akaniuliza, "Shoga, kwani una matatizo gani? Maana nimeambiwa tu una matatizo, kwa hiyo hutafika kazini." Lakini kabla sijaanza kumsimulia, aliomba kwenda msalani kwanza, akidai soda imeanza kufanya kazi. Kwani kwa siku hiyo kuanzia mchana ile ilikuwa soda yake ya tatu. Nilimwelekeza msalani kwa kidole akaenda. Sikuwa na hili wala lile, nikamsikia Emi akipiga kelele akisema, "Mama! Mama, Joyce nakufa." Alitoka mbio huku akiendelea kupiga kelele za mama. Alikuja kulala chini ya miguu yangu. Watoto wangu wote walitoka chumbani kuja kushuhudia.
Tulijua tayari amekutana na yule mtu wa kutisha. Emi, pole sana. Umemwona ndani ya choo au wapi? Nilimuuliza kana kwamba aliniambia ameona mtu. Sikutaka kujifanya sijui kitu wakati alikuja kusikiliza matatizo yangu, na nilipanga kumsimulia kila kitu. Joy, si naweza kufa mimi jamani? Wanasema ukiona jini unakufa. Oh Joy, kumbe ndio matatizo ulionayo. Emi alisema na kuuliza. Nilimwambia hawezi kufa kwa sababu kama ni kufa tungeanza sisi. Emi akauliza kweli eh? Nilimwambia kweli, nikimtia moyo na kuinua juu imani yake. Ndipo alipoanza kusimulia. Alisema kuwa alipoingia chooni hakuona kitu chochote. Lakini alipomaliza akiwa anavaa ili atoke sasa, mlango ukafunguliwa, mtu aliyechungulia ni jini. Jini, jini kabisa Joy. Ni jini. Emi alisema kwa kusisitiza huku akiwa anakaa sawasawa mbele miguu yangu. Nilimuomba niambie huyo jini yukoje kabla mimi sijaanza kumsimulia kilichopo. Akasema, ha Joy, ina maana wewe humjui jini? Tena jini mwenyewe ni mwanaume mrefu. Amevaa koti limechanika chanika, uso wake umefichwa na nywele ndefu sana. Sio jini hilo Joyce. Nilimuomba akae kwenye sofa ili nianze kumsimulia kila kitu. Aliinuka akakaa. Nilianza kumweleza kuanzia mwanzo matukio hadi siku ile yeye alipofika. Uzuri wake toka nataka kununua nyumba ile, Emi alikuwa anajua. Nanunua anajua. Na hamia anajua, ila yaliyotokana na kuhamia kwangu sikuwahi kumwambia hata siku moja. Emi aliniambia, Joyce, unasubiri nini kuipangisha hii nyumba na kuhamia kwingine? Bora ukapange unyanyasike kuliko kuishi kwako bila manyanyaso, lakini ukiwa na mauzauza haya. Mi naondoka bwana, aka baki na huyo msukule wako. Emi alisema huku akisimama akimaanisha kwamba hatani. Alibeba mkoba wake tayari kwa kuondoka. Alimuita Miri amsindikize au akamwitie bodaboda. Miri ni mdogo wa Lili na mkubwa kwa Kili. Kili ni binti yangu wa mwisho. Lili ni Lilian, Miri ni Miriam na Kili ni Kiliana. Nilimwambia Miri asimsindikize bali akamwitie bodaboda. Emi akakataa. Akasema amebadili mawazo, atatembea hadi atakapokutana na bodaboda huku mbele kwa mbele. Lakini kwenye nyumba yangu hakai tena na wala hatakuja kukaa, labda nihame. Basi Miri alimsindikiza. Aliporudi, alisema Emi alimwambia mtu aliyemchungulia yupo kama kichaa. Alimwambia zile nywele ni ndefu kwa sababu hazijanyolewa zaidi ya miaka 5 au 6 iliyopita. Halafu yule mtu alikuwa kama ametoka kulala kwenye mchanga au vumbi vumbi. Mimi sikuwa na la kusema, ningesema nini sasa? Sijawahi kumuona huyo mtu. Watoto wangu hawajawahi kumuona huyo mtu. Sasa tungesema nini sisi? Tungemzungumziaje mtu huyo? Usiku kama saa 2, Emi alinipigia simu. Akaniambia kesho nisiende kazini, yeye ataniletea shehe kusoma kisomo kwa ajili ya kumfukuza mtu yule wa kutisha. Maana nilimwambia siku hiyo ambayo sikwenda kazini alikuja mchungaji kuomba. Lakini ndio hivyo tena. Siku hiyo hiyo mtu wa kutisha akamuibukia mgeni chooni. Nilimwambia sawa, lakini kusema kweli ile hali ilikuwa ikinipa shida sana. Ilikuwa ikinipa mawazo mengi. Muda mwingi nilijiuliza ni nini na nitamalizaje nikaishi kwa amani na watoto wangu. Na ni kwa nini sisi tuliokuwa tukiishi kwenye ile nyumba hatukujaliwa hata moja wetu kumuona angalau mara moja tu, ili tuwe na maelezo mazuri. Maana wakati wote nilisema labda watu wote waliodai kumuona walikuwa wakiongeza chumvi jinsi alivyo mtu yule.
Labda hatishi kama anavotisha kwenye midomo yao. Na kweli kwenye saa 5 asubuhi Emi alikuja na mgeni, nilijua ndio huyo shehe. Alisema ataomba dua haraka ili awahi kurudi kwenye swala ya mchana. Shehe aliomba dua mpaka kamaliza. Alitumia kama dakika 15. Akanitia moyo kwa kusema kwa rehema za Mwenyezi Mungu matatizo yote yatakuwa yameisha. Wakaondoka Emi na shehe wake. Siku hiyo ilipita hadi usiku tunakwenda kulala, hakukuwa na mauzauza yoyote. Lakini tusingeweza kusema shehe alifanikiwa kwa dua kwa sababu mtu wa kutisha alikuwa akionekana na wageni tu. Au niseme watu ambao walikuwa hawaishi ndani ya nyumba ile. Labda aliyewahi kumwona na aliyekuwa akiishi mle ni Vanessa tu, msichana wa kazi. Basi kesho yake ilifika, tulijiandaa wote kwenda makazini mwetu. Mimi nilipofika kazini nilikutana na pole nyingi sana kutoka kwa wafanyakazi wenzangu. Kumbe Emi aliwaambia yaliyomkuta chooni kwangu na akawaambia ninayopitia. Nakumbuka hata bosi wetu aliniita, akanipa pole nyingi. Akasema kama anaona ni vizuri aombe likizo ili ashughulikie matatizo yake, yeye yuko tayari kusaini barua yangu. Nikamwambia ikibidi nitafanya hivyo. Basi wakati naondoka ofisini kwake alinipa shilingi 20,000 huku akisisitiza pole. Nakumbuka siku hiyo jioni nikiwa nafika nyumbani lakini sijaingia ndani. Nilikuta majirani wakiwemo watoto wamejaa nje kwa jirani yangu mmoja anaitwa Mama Zahoro. Nikishangaa nilisogea kuuliza nini kimetokea, maana nilimsikia Mama Zahoro akisema, si huyo mwenyewe Mama Lili. Niliuliza kuna nini? Nikaambiwa kuna watoto walikuwa wakicheza mpira nje ya nyumba yangu. Ghafla wakaona vichaa watatu wanagombana kibarazani kwangu. Walipogundua wameonekana na watoto wakakimbilia ndani kwangu. Watoto wenyewe nilipowauliza walikiri kuwa ni kweli. Wakasema walichoshangaa waliingia ndani bila kufungua mlango. Yani kama walifutika tu kwenye mlango. Lakini Mama Zahoro alisema Lucky alikuwa akiwaambia wenzake yeye amewahi kumwona mtu chumbani kwangu. Anatisha sana. Sikuwa na la kusema wala sikutoa ufafanuzi, niliondoka kwenda ndani. Watoto wangu walikuwa hawajarudi. Wiki moja ilipita. Sikuwahi kuona wala kusikia kutoka kwa wanangu kwamba wamemuona yule mwanadamu wa kutisha anayedaiwa kuishi na sisi kwenye nyumba moja. Basi nikiwa kwenye daladala narudi nyumbani, nilipata wazo. Wazo lenyewe ni kwamba ile nyumba niiuze halafu nikanunue kiwanja mahali kwingine nijenge. Huyo atakayenunua ni muombe anipe wiki 3 tu za kuendelea kuishi wakati nikisimamia ujenzi wa kibanda changu. Halafu na kwa sababu bosi wangu alishaniruhusu kuomba likizo, niliona inawezekana. Nilipofika nyumbani niliwashirikisha watoto wangu wote kuhusu wazo langu. Wote walikubali, hakuna aliyeuliza hata nusu swali, achilia mbali swali kamili. Nawapenda sana wanangu kwa sababu wamekuwa waelewa kwenye mambo yangu mengi, hasa katika mambo magumu. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba tunaweza kuanza kuitupia nyumba kwenye mitandao ya Facebook na kueleza nyumba ilipo. Bei tulikubaliana shilingi milioni 30 kamili. Na mimi nilianza kuwatangazia watu mbalimbali ninaowafahamu kwamba nauza nyumba. Tena ipo Tandale na kuelezea na sifa zake. Mteja wa kwanza alikuja baada ya siku 3 tangu tuanze kuitangaza nyumba kwamba inauzwa. Alikuja nyumbani akaiangalia. Mwisho akaomba apunguziwe pesa. Badala ya shilingi milioni 30, alisema yeye anazo milioni 28. Nikamwambia sawa.
Hapo si ina maana nyumba aliipenda na kuikubali. Sasa siku iliyofuata ambayo alisema angekuja kulipa, hakutokea na nilipompigia simu hakuwa hewani. Baada ya siku mbili nikampata hewani, akasema kuwa alipata dharura. Akatumia shilingi milioni 2. Kwa hiyo ana shilingi milioni 26 tu. Nikamwambia aje alipe. Akasema atakuja jioni, lakini jioni hakutokea. Kwenye simu ikaonekana mini block, niliamua kuachana naye. Siku mbili mbele binti yangu mkubwa akasema amepata mnunuzi atakuja kesho yake asubuhi, lakini ana shilingi milioni 27. Nikamwambia sawa. Kesho yake ilifika, mnunuzi akasema amegairi kununua nyumba. Anataka kununua lori la kusafirisha mizigo. Hali hiyo ikawa inaleta sintofahamu nyingine, kwa nini wanunuzi wanazibwa maamuzi? Je, nyumba imefungwa isiuzike au? Nilijiuliza, lakini sikupata jibu. Wiki moja mbele nakumbuka siku hiyo ilikuwa asubuhi, nataka kutoka kwenda kazini. Walikuja vijana watatu wa mtaani ambao tunafahamiana, wakasema, Mama Lili, hii nyumba wewe mwisho wako kabisa kabisa wa kuiuza ni shilingi ngapi? Nilimwambia mwisho wangu kabisa kabisa wa kuiuza ni shilingi milioni 25 kamili. Siongezi wala sipunguzi. Sasa sisi tukimleta mteja tutapata nini kama wewe mwisho wako ni milioni 25? Waliniuliza, nilijua wanatafuta cha juu. Kwani nyinyi mnatakaje? Niliwauliza swali. Wakasema wao wamepata mteja ambaye anayejua nyumba kwa sababu aliwahi kuishi mitaa ile ile zamani akahama. Wakasema huyo mteja ana shilingi milioni 27 cash. Kwa hiyo mimi nianze na milioni 30 ili akifika milioni 27 akilipa wao wachukue shilingi milioni 2 zao tusijuane. Niliwakubalia, wakasema nisiondoke kwenda kokote. Wao wanakwenda kumleta huyo mnunuzi. Niliwaambia wanangu, wakasema sawa. Basi wao wakaondoka kwenda kazini, mimi nilibaki kumsubiria huyo mteja wa milioni 27. Saa 2, saa 3, saa 4 kimya. Hawakutokea wale vijana wala mteja. Nikaendelea kusubiri hadi saa 8 kimya. Mbaya zaidi hakuna niliyekuwa na namba yake ya simu. Usiku nilikwenda kwa Mama Laki nikamsimulia kuhusu wazo langu la kuuza nyumba. Akasema ni sawa kabisa Mama Lili, uza tu. Lakini nikamsimulia kuhusu yaliyojitokeza kwa wateja waliotaka kununua nyumba, mpaka kwa wale vijana waliosema wanakwenda kumleta mteja halafu hawakuja. Mama Laki akasema, Mama Lili, ile nyumba yako ukitaka kuiuza haraka lazima uwe nje yake. Sikumwelewa, akanifafanulia kwamba yeye anavyojua kama nyumba ina mauzauza na mwenye nyumba anataka kuiuza lazima ahame kwanza, akaishi kwingine huku nyumba ikiwa nyeupe au tupu. Nilimuuliza mbona aliniuzia mimi vitu vyake vilikuwa ndani? Akasema yule ndiye mmiliki wa hayo mauzauza. Kwa hiyo wakati anaiuza sababu haikuwa kwamba nyumba yake na mauzauza, ila aliamua tu. Tena akasema hakuwa anapatana na majirani zake, huenda ni sababu iliyomsukuma kuiuza nyumba yake. Basi niliondoka kwa Mama Laki nikiwa na wazo jipya kwamba ili nyumba inunulike lazima nihame kwanza, nyumba iwe tupu. Kesho yake wakati nakwenda kazini, mbele yangu nilimwona mmoja kati ya wale vijana waliokuja jana nyumbani. Aliponiona akaingia uchochoroni na kupotelea mbali. Nikajua sio yeye, ni nguvu ya mauzauza ambayo ilikuwa haitaki niuze nyumba. Siku hiyo nilimpigia simu dada ambaye naye alishakubali kwamba nyumba yangu ina mauzauza kutokana na kuambiwa na watu mbalimbali, akiwemo Vanessa. Kumbe alimpigia simu Vanessa ambaye alimfungukia kila kitu kuhusu mtu anayetisha.
Nilimwambia kuhusu kuhama pale ili niiuze nyumba kirahisi kwa mujibu wa jirani moja. Akasema nifanye nifanyavyo nihame haraka. Kama ni kuishi niende hata nyumbani kwake Chanika wakati natafuta huyo mteja. Basi baada ya kupita siku mbili, siku hiyo nilipigiwa simu na dada. Akasema shangazi, mama Neema anakuja kutoka Marangu Kilimanjaro. Akasema nikampokee mimi halafu nimpeleke nyumbani kwake. Lakini baada ya kumpokea jioni ile, niliamua kwenda naye nyumbani kwangu, maana kwenda kwa dada Chanika ni mbali. Na nilipanga kesho yake Lili ampeleke nyumbani kwa mama yake mkubwa. Nilipomwambia dada alikubali na akasema ni vizuri ili shangazi apate kupajua nyumbani kwangu. Tukiwa nyumbani nakumbuka mwanangu Lili alinifuata chumbani akaniambia, "Mama, usimwambie bibi kuhusu mauzauza ya humu ndani. Atashindwa kulala. Afadhali kama itatokea aone mwenyewe." Aliposema bibi alimaanisha shangazi. Nilikubali wazo la binti yangu. Nikamwambia sawa, sitamwambia hadi aone mwenyewe kama itatokea akaona. Wakati tunakula, shangazi akasema kesho yake hakuna haja ya Lili kukatisha kazi kwa ajili ya kumpeleka kwa dada. Ampeleke Jumamosi ambayo sio siku ya kazi, tulikubaliana hivyo. Baada ya maongezi ya muda mrefu usiku, mwishowe tulisali kukabidhi usiku kwa Mungu. Kisha nilimpeleka shangazi kwenye chumba cha wageni kwa ajili ya kulala. Sasa ilipofika asubuhi, tena nakumbuka ilikuwa asubuhi ya saa 1 nikiwa nimeshaamka najiandaa kwenda kazini. Lakini nilishapika chai na nilitaka kumwachia shangazi maagizo ya mambo yote ya mapishi ya siku hiyo. Yeye alitoka chumbani akaja jikoni. Uso wake ulionyesha unyonge mkubwa. Nilimsalimia akaitika huku akisema hajapata usingizi kabisa. Nilimuuliza sababu gani shangazi hakupata usingizi. Akasema, Mama Lili, kuna watu wamekuja chumbani wakazunguka kitanda changu. Wakaniuliza nitaondoka lini hapa. Niliamka na kukaa ili kuwaangalia vizuri. Nikawaambia mimi sio mkaaji wa hapa, napita. Wakaniuliza tena nitaondoka lini, nikawaambia Jumapili, wakasema sawa, wakapotea. Nilimuuliza shangazi walivyokuwa watu hao. Akasema wanawake wawili, mwanaume mmoja. Alisema wote wamekaa kama vichaa. Wana nywele ndefu sana na nguo chafu chafu. Niliamua kumgusia shangazi kuhusu mauzauza yetu, akashangaa. Akasema nimtafute aliyeniuzia nyumba nimwambie aje atoe mizigo yake. Kwa vyovyote vile hao binadamu ni wa kwake. Mwambie aje awachukue haraka sana. Alisema shangazi kwa sauti ya kusisitiza. Huyu shangazi naye alikuwa ni mtu wa maombi sana, huenda ndiyo maana aliulizwa siku ya kuondoka. Maneno hayo ya shangazi ni kama yalinipa mwanga mpya, kwa sababu toka mimi na wanangu tumeanza kupitia maruweruwe, sijawahi kumpigia simu aliniuzia nyumba na kisha kumwelezea kinachotokea ndani ya muda ninaoishi. Basi niliagana na shangazi nikaondoka zangu kwenda kazini. Nikiwa kazini nilimpigia simu yule mmiliki wa nyumba wa awali. Nilimwambia nina shida ya kuonana na yeye. Akanielekeza mahali ambapo naweza kumpata. Niliaga kazini nikaenda kumfuata. Nilimkuta amekaa kwenye kijiwe kimoja cha kahawa na watu wengine. Aliponiona alisimama na mwenzake mmoja ambaye pia alikuwa shahidi wake wakati ananiuzia ile nyumba. Tulikwenda kukaa kwenye mgahawa mmoja pembeni kabisa. Nikaanza kuwasimulia mambo ambayo napitia kwenye ile nyumba. Mwisho nikamwambia kama anajua kuna mambo aliyaacha aje kuyatoa ili mimi na wanangu tuishi kwa amani. Binti yangu, mimi pale sijaacha kitu. Kama kuna mauzauza yoyote wewe tafuta wataalamu waje kutoa na kusafisha. Lakini mimi sijaacha kitu chochote, alisema yule muuzaji. Lakini nilivyokuwa nakutana macho na mwenzake alionyesha hakubaliani na maneno ya mmiliki wa awali anayoniambia. Macho yake tu yalisema hivyo. Nikawa natamani kujua analipi analolijua yeye. Kwa bahati alikuja mzee mmoja akamwita mmiliki wa awali, akamwambia anataka kuondoka, hivyo wazungumze pembeni, ampe maagizo yake. Alipotoka tu mwenzake akaniambia, binti, pale hama, hakuna tiba sahihi ya hayo maruerue zaidi ya kuhama. Huyu bwana alikuwa anafuga misukule pale, ndiyo iliyokuwa ikimfanyia kazi zake. Kuna chumba ndiyo ilikuwa kiishi misukule yake. Chumba kingine walikuwa wakiishi nyoka. Anafuga nyoka huyu hata sasa anakoishi. Ile nyumba alikuuzia wewe ili aikimbie misukule yake baada kukosea masharti. Aliambiwa asiilishi matunda. Yeye siku moja akaipa mapapai. Misukule ikaanza kuingia chumbani kwake kila siku usiku na kumpiga. Mimi nilitaka kukwambia taarifa hizi tangu siku ile ulipolipa pesa, ila nilikosa faraga nzuri. Muda wote tulikuwa pamoja, we mwenyewe uliona. Nilimwambia kabla ya kuuza nyumba itoe misukule yako kwanza, akagoma. Nilibaki nimemtolea macho ya mshangao yule mwenzake wakati ananisimulia. Akaendelea kuniambia, pale pana misukule hii mitatu, wanawake wawili na mwanaume mmoja. Wanawake, mmoja ni mke wake, mmoja ni dada yake, mwanaume ni kaka yake. Wote walikufa vifo vya ghafla, hakuna aliyeumwa. Mara mmiliki wa zamani alikuja mbio huku akihema sana, kama mtu aliyejua mambo yake yanaanikwa na mwenzake. Kufika tu akawa anatuangalia kwa zamu, mara mimi mara yule mwenzake. Akasema, kwa hiyo binti yangu ndiyo hivyo. Wewe fanya juu chini, tafuta mtaalamu akusafishie nyumba yote. Tena ni rahisi sana, maana umesema hata wewe mwenyewe wala watoto wako hakuna aliyewahi kuona mtu hata siku moja. Nilimwambia, lakini watu wanasema wewe ndiye unaojua ukweli wa mauzauza yote. Akasema, binti, binadamu ndivyo alivyo, ni waongo sana. Ni siku zote adui yako ni mtu wa jirani yako. Basi niliaga kwa ajili ya kuondoka zangu. Lakini wakati na wao wanasimama ili kuondoka, nilimuomba yule mwenzake namba yake ya simu. Nilimwambia kuna leo na kesho tutahitaji mawasiliano. Lakini aliyeniuzia nyumba akakataa asinipe namba. Akasema atanipa yeye. Kwa hiyo alinizuia kupewa namba. Nikawa nimemwelewa kuwa anazuia mawasiliano kati yangu na mwenzake ambaye alijua ataniambia ukweli wakati mwenzake alishamwagika A mpaka Z pale pale tulipokaa. Basi jioni tukiwa nyumbani niliwaambia wanangu kuhusu kilichotokea katika kikao changu na mwenye nyumba wa zamani, na maelezo nusu ya yule mwenzake. Lili akasema sasa mwanga umepatikana hata kama sisi hatujaona. Kwa hiyo mama, kumbe sisi humu ndani tunaishi na misukule? Aliuliza Miri. Nilimjibu ndiyo maana yake. Alionyesha kuogopa, nikamwambia unaogopa nini sasa wakati karibia mwaka mmoja tunaishi humu ndani na tumeshaogopa mpaka tumezoea. Sasa cha ajabu Mungu alivyo mkuu. Kesho yake nikiwa ndani ya daladala siti yenye nafasi, alikaa mzee mwanaume, sikumfuatilia, nikakaa sehemu yangu. Nikamsikia akisema, binti unanikumbuka?
Nilipomwangalia kumbe ni yule mwenzake mmiliki wa nyumba wa zamani. Nilimwamkia na tukaanza kuongea. Aliniambia yule bwana mmiliki wa nyumba wa zamani ni mchawi, na pale mtaani anashirikiana uchawi na mama anaitwa Mama Sure. Mama Sure ni yule jirani niliyemfuata siku moja. Akaniambia nilifanya makosa kununua nyumba bila kuwauliza majirani kwanza. Nilishangaa sana kusikia taarifa hizo. Akaongeza kusema kuwa huyo Mama Sure naye alimchukua msukule mwanaye wa kwanza kuzaliwa anaitwa Saidi. Nilimshukuru sana kwa kunipa mwanga hata siku ya jana yake. Basi siku ya siku nilihamia kwa dada mimi na wanangu. Tuliacha nyumba ikiwa wazi au tupu kama nilivyoshauriwa na Mama Laki. Na huu ushauri wa kuiacha nyumba ikiwa tupu ndipo nitangaze kuiuza, hata rafiki yangu Emi aliniambia. Emi alikuwa najua jua mambo mengi ya kishirikina shirikina. Kuna siku aliniambia nikiwa nalala niwe naweka mkaa chini ya mto, wachawi wakiingia hawakuoni. Pia aliwahi kuniambia nisiwe napiga deki huku natangulia mimi kutoka nje, uchafu unafuata. Alisema nakimbiza baraka. Basi kwa kuhama ndipo kweli akapatikana mteja. Huyu mteja aliyepatikana ni mwenyeji wa mkoa wa Tanga. Anaitwa Hoza. Nalijua jina lake moja tu, Hoza. Kabla hajanikabidhi pesa, aliniambia nimweleze kila kitu ambacho kimesababisha mimi niiuze nyumba yangu. Aliniambia nisimfiche hata jambo moja. Alinisisitizia sana kuhusu kumwambia ukweli. Basi niliamua kumsimulia kila kitu. Nilisema hata kama atagairi kununua basi potelea mbali, lakini ukweli kautaka mwenyewe. Nilimsimulia kuanzia 1 hadi 100. Sikuacha kitu. Nilipomaliza alisema amefurahi sana kusikia hayo yote kuliko kama ningemficha. Akasema dawa ya kusafisha nyumba mimi naijua mwenyewe, lakini huyo aliyekuuzia alijua anakuachia mzigo, tena mwanamke. Kwa kweli hakukutendea haki. Nilimuuliza dawa ya kusafisha nyumba anayojua yeye ni ipi anigusie. Akasema ni siri yake, hawezi kuniambia mimi. Akasema hata mke wake hajawahi kumwambia kuhusu hiyo dawa. Basi alinikabidhi pesa zangu zote shilingi milioni 25 na karatasi niliyowekeana ushahidi na yule muuzaji wa kwanza. Huyu mnunuzi naye alikuwa wa ajabu sana. Alinipa pesa tukiwa wawili tu. Hakutaka cha shahidi wala shuhuda. Alisema yeye haamini sana katika ushahidi. Alisema karatasi yangu yenye sahihi ya muuzaji na maelezo yake ilitosha kabisa. Nilipofika kwa dada hakuamini nilipomwambia mnunuzi wa nyumba amenipa pesa zote cash na hakutaka shahidi wala shuhuda. Wanangu nao waliporudi niliwaeleza nyumba imeshakuwa sio yetu tena. Mnunuzi kalipa cash, hadaiwi hata mia. Walifurahi sana. Mipango ikawa kununua kiwanja na kujenga nyumba yetu wenyewe. Basi usiku wa kama saa 7 hivi, Mama Laki ambaye nilimjulisha nyumba imeshanunuliwa alinipigia simu. Nikapokea huku nikiwa na wasiwasi mwingi, kwa nini anipigie usiku kiasi kile? Kwa sababu kunipigia simu saa 7 sio kawaida yake. Kwanza Mama Laki hakuwa mtu wa kunipigia pigia simu. Nilipokea haraka sana. Akasema,
Mama Lili, nyumba inaungua moto huku. Sijui nini kimetokea.
Nilimuuliza nyumba gani inayoungua moto. Kutoka moyoni nilijua ni nyumba yake, nilijipanga kumpa pole.
Nyumba yako uliyoiuza Mama Lili
Inateketea jamani, inawaka moto yote. Mpigie yule uliyemuuzia awapigie simu fire. Watu wamejaa hapa. Halafu kuna vitu vinalipuka sijui vitu gani. Nilimwamsha dada na watoto wote nikawaambia nyumba niliyoiuza inaungua moto. Yaani inateketea. Wote walishangaa. Dada akasema aliyenunua anaweza kuleta shida akidhani mimi niliyeuza ndiyo niliyechoma moto. Nilimpigia simu mnunuzi muda ule ule nikamwambia akimbie haraka sana kwenye nyumba kwa sababu inaungua moto. Akanijibu jibu ambalo liliniacha kinywa wazi. Hata sikuamini. Alisema yeye hayupo mbali sana na nyumba inayoungua moto, na yeye ndiye aliyewasha huo moto. Mimi nataka kiwanja tu, sio nyumba. Sasa nataka nione hiyo misukule itakaa wapi. Kwa hiyo dada, wewe lala kwa amani, aliniambia, kisha akakata simu. Nilimweleza dada na watoto wote majibu ya yule mnunuzi, walishangaa sana sana. Kwa hiyo kumbe yeye anahusika na kila kitu. Da, kuna binadamu wa ajabu sana hapa duniani. Kwa hiyo lengo lake misukule yote ife, alisema dada. Mara simu ya Mama Laki ikaingia tena kwangu. Nikapokea nimsikie kama kuna jipya. Mama Lili, umempigia simu? Nilimwambia ndiyo, lakini kasema yupo mbali atakuja kesho asubuhi. Alishangaa sana. Akasema hawezi kukufikiria wewe kwamba ndio unahusika. Nilimwambia hawezi. Na kwa nini mimi niichome nyumba niliyoiuza? Haingii akilini. Mama Laki alipokata simu tu, ikaingia simu ya yule mtu aliyeniuzia mimi. Yule niliyemfuata kumweleza matatizo ya nyumba akasema yeye hajaacha kitu pale. Labda nitafute mtaalamu afagie. Kabla sijapokea niliwaambia watoto na dada nani ananipigia. Walikaa kimya wasikilize, maana niliweka sauti ya nje. Nikapokea, akasema, wewe binti, ndiyo umefanya nini sasa? Kwa nini unaua? Unaua binti. Si nilikwambia tafuta mtaalamu wa kusaidia kusafisha nyumba kama ina mauzauza. Kwa nini unaua sasa? Aliongea kwa sauti ya kunifokea kama mwanae mdogo. Nilimwambia uniache kama nilivyo we baba. Tena unikome kabisa. Mimi nyumba nimeshaiuza kwa mtu mwingine. Wewe huhusiki kwa lolote kwa sababu ulishasema nitafute mtaalamu wa kusafisha. Na sasa iko chini ya umiliki wa mtu mwingine. Pengine ametafuta njia yake ya kusafisha. Akakata simu huku nikimsikia akilia na kuendelea kusema, unaua wewe, unaua. Kwa nini unaua? Wote tulishikwa na mshangao. Dada alishangaa. Mimi nilishangaa, hata wanangu wote walishangaa kwa maneno ya yule mtu kwamba eti mimi ninaua. Asubuhi ya saa 1 nilipokea simu tena kutoka kwa Mama Laki. Akasema nyumba imeteketea yote kama hakukuwahi kuwa na nyumba. Lakini akasema wakati moto umechachamaa kuna vituko vilitokea katikati ya moto. Alisema kuna watu watatu walikuwa wamejifunika mashuka wakawa wanakimbia huku na kule katikati ya moto. Kila wanakokwenda wanageuka kurudi walikotoka. Lakini baadaye kuna mtu akaonekana ameingia katikati ya moto akawashika na kisha akawatoa. Wakapotelea mitaani kimaajabu. Nilijifanya kushangaa, lakini ukweli niliujua kwamba yule mzee mmiliki wa awali ndiye aliingia katikati ya moto kuwaokoa misukule wake wasife. Lakini sasa binadamu wana maneno sana. Yawe ya kweli au sio ya kweli, wao watasema tu. Hata kama hawana uhakika watasema kama vile wana uhakika. Mama Laki akaniambia wakati nyumba inateketea, Mama Zahoro yule niliyewahi kumkuta na watu wengine na watoto wanaelezana kuhusu watu watatu vichaa kuonekana nje ya nyumba yangu. Akatangaza eti mimi ndiye niliyekuwa na wafuga watu wale ndani ya nyumba yangu. Nilimwambia Mama Laki acha atangaze, atachoka mwenyewe, ataacha kutangaza mwenyewe. Nilimuomba Mungu anifundishe kunyamaza katika hili. Saa 2 Mama Laki akanipigia tena simu. Akasema aliyenunua nyumba amekuja na roli na vibarua. Vibarua wameanza kuzoa kifusi na kupakia kwenye lori. Jioni alinipigia simu tena akasema nyumba imebaki kiwanja tu. Hakuna kitu kingine, labda msingi. Hivyo ndivyo nilivyomalizana na matatizo ya nyumba ile. Kusema kweli, ile hali ilinitesa sana. Ilifikia mahali nilikuwa sitamani kurudi nyumbani ili kukwepa kusikia taarifa za mtu au watu wa kutisha. Nilinunua kiwanja hapa Chanika na kuanza ujenzi wa nyumba hii ambayo naishi sasa na wanangu kwa amani kabisa. Yule aliyoinunua ile ya kule Tandale nasikia alishajenga bonge la nyumba la kisasa na geti juu. Anaishi na familia yake. Mimi namalizia kwa kusema kuwa sababu ya kubandika yale maneno yasemayo, Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure, ni kwamba hata ningesema nijikinge au niwakinge wanangu, bila nguvu ya Mungu hakuna kitu. Mnaweza kushangaa kuwa kwa mwaka mmoja na miezi kadhaa mimi na wanangu tumeishi na misukule kwenye nyumba moja, lakini kati yetu hakuna aliyewahi kuwaona hata siku moja. Kama sio ulinzi wa Mungu ni nini? Mungu alijua tungeona sisi ambao tunalala na kuamka mle, tusingekuwa salama hata kiafya. Ndiyo maana waliokuwa wanaona sio waliokuwa wakiishi. Katika hili, kwa kusema ukweli, nimemshangaa sana Mwenyezi Mungu. Siku zote yeye ni mwema na amekuwa akituwazia mazuri tofauti na sisi tunavyomwazia. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Karibu Tragoshin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari, mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragoshin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.